Bwana. Oya. Mwamba.
Huyo anamwita nani?
Kiongozi. Bwana za siku ndugu yangu.
Salama.
Wapi tena?
Eh?
Mnaingia wapi huko?
Wapi vipi?
Eh? Unafanya kazi kwa wazungu siku hizi?
Nisamehe.
Toto.
Unasemaje?
Unafanya kazi kwa wazungu?
Kivipi?
Si unaona umebeba mzungu.
Blaza, kuna vitu vya kutaniana lakini sio nikiwa na mke wangu. Niko na familia.
Jamani. Nani? Na mama nani? Mama mtoto wenu.
Nisikilize.
Mtoto wenu.
Nisikilize. Blaza, kuna vitu vya kutania.
Ila wanawake.
Kuna vitu vya kutania. Nikiwa na familia yangu sitaki utani kabisa, kaa mbali. Nipeni panga, sogeni nyuma.
Ah, wewe.
Nipeni panga, rudini nyuma.
Wewe. Bwana, amepigwa. Nani eti jamani? Nani mama nani?
Blaza, blaza. Kwani hapo ubaya uko wapi? Tatizo liko wapi?
Ah, ngoja, rangi nyeusi. Rangi nyeusi. Mtoto mzungu, mama umempigisha. Umemgongesha huyu.
Ni wa kwake.
Kwa kwake.
Mtoto wangu wewe hujamuona babu yangu mzaa mama.
Jamani.
Yaani ungemuona mzee Mpapai alikuwa mrefu, mweupe, ana nywele anabana, afu kenda hewani.
Bwana. Amepigwa. Mama mweusi, baba mweusi, mtoto mzungu amepigwa.
Wewe umesoma biology kweli? Wewe umesoma biology kweli?
Biology wapi? Alafu ule mtaa kipindi wanachonga chonga barabara.
Hivi vinasaba ni DNA.
Ngoja, subiri. Ngoja. Subiri. Nyie si mlikuwa mnakaa ule mtaa kwamba mtawafunga barabara?
Ndio.
Wale wa nini si Wagiriki si watu gani wale? Mgiriki.
Unasemaje?
Mama Mgiriki.
Hapana,
Umezana Mgiriki.
hapana.
Katika watu ambao nawaamini kwenye mapenzi ni mwanamke wangu.
Barabara silikuwa inachongwa.
Hawezi kunisaliti. Wamechonga barabara, wamemchonga na yeye.
Chonga barabara, kamata mke, mtoto.
Hii inatokeaga tu.
Huyu ni mzungu, wewe sio Mpoki, sio mzungu, rangi inaendana hivi rangi.
Na huyu sio wa kwanza kusema hivyo.
Mzungu.
Huyu babu yake mzaa mama, wewe unamjua mzee Mpapai?
Si ndo, mama sema ukweli wako. Sema ukweli wako.
Hata huyu babake mzee Mchopa wa pale Masasi kidogo ana karangi rangi.
Ana karangi ndo mzungu.
Twende, achana nao.
Amepigwa.
Sawa, pigwa na wewe.
Umepigwa mjomba. Umepigwa mjomba. Wewe mama una tabia mbaya sana mama wewe.
Sawa, pigwa.
Wewe mama una roho mbaya.
Blaza, mbona unataka kuvunja ndoa yetu blaza?
Wewe wapi? Mimi nakutetea ndugu yako.
Achana na sisi, sawa nimepigwa.
Sasa sikubali.
Basi sawa.
Ila wewe mama una tabia mbaya sana mama wewe.
Pigwa na wewe.
Mama una tabia mbaya sana. Huwezi kumchomesha mtu kabisa. Huyu mtu mzee unamchomesha hivi.
Mimi nilipokuwa mdogo nywele zilikuwa hivi hivi.
Mzungu. Mzungu. Kanacheka maskini katoka kizungu. Alafu lilikuwa ni jinga hili jamaa.
Blaza.
Limebebeshwa na mzungu kabisa. Mzungu. Wale.
Blaza, tuheshimiane.
Ama si nilikuwa tu na kutetea kwa wewe mwanamke.
Sikia mke wangu.
Wewe mwanamke mbaya sana wewe.
Njoo. Lisemwalo lipo, hebu twende tukajipange.
Hapo sawa sasa. Ila wewe mwanamke mbaya sana wewe. Wewe kumzalia mzungu huyu. Alafu umekuwa una adabu unambebesha kabisa na mzungu. Sasa inaonekana mtumwa huyu.
Tunaenda kliniki. Kila kitu mimi, kila kitu. Masikio, kichwa, vidole, kitovu, kila kitu kachukua kwangu.
Wewe mzungu. Na rangi.
Rangi sasa hapa tutaangalia.
Nywele.
Nywele zangu kabisa. Sasa sikiza brother.
Sasa mimi nisifanye kazi zangu hapa Basi niendelee sasa.
Mbona unatufuata? Endelea basi na kazi zako. Mbona unatufuatilia?
Nisifanye kazi zangu. Sasa kwani wakati mna nani nilikuwepo?
Na ninapojua kwa mbea utasema mtaa mzima wewe.
Lazima. Wazungu hao. Wazungu. Hello, good morning wazungu.
Blaza, tuheshimiane blaza. Usijazie watu. Kata. Oya, hebu subiri. Subiri mwana, subiri. Wewe nenda. Oya, vipi? Vipi mbona mko hapa?
Nimesoma naye huyu,
Mimi nimesoma naye huyu.
Eh?
Nimesoma naye.
Kwa kama umesoma naye, oya sikiza mwanangu.
nimesoma naye.
Huyu ndo nataka nimuoe mimi ujue. Nimeshatoa mahari, nimelipa kila kitu kwao.
Mimi
Mmesoma wote nini? Mmesoma body mass.
nimesoma naye shule ya msingi.
Magazi juto, simultaneous equation.
Nimesoma naye. Nimesoma naye huyu bro.
Mmesoma nini? Uchochoroni, umesoma na demu wangu uchochoroni.
Bro, nimesoma naye bro.
Nimelipa mpaka mahari.
Nimesoma naye mimi bro.
Sikiliza, sawa umesoma naye. Haya, hapa mnaongea nini? Map reading, reproduction system.
Mnaongea nini? Soil erosion. Hebu niambie mnachodiscuss. Afu wote inaonekana mmefeli shule. Mmesoma naye, nimesoma naye. So topic.
Mwambie nimesoma naye bwana.
Mnaongea nini?
Mwambie
Mimi nani wako? Mimi nani wako? Sasa mpenzi wangu unasimamaje na mtu chochoroni? Oya, wewe kwa nini unasimama na mpenzi wa mtu chochoroni?
Mimi nimesoma naye bro, hata tunapiga story tu.
Dogo. Dogo.
Napiga story.
Hebu. Ah.
Brother.
Dogo unasimama ha.
Haya kupakaa.
Ndio unapaka masikioni.
Ah, hamna, nilihifadhi, nilikuwa naoga.
Ndio maana Songa alisema leta ofisi kwa demu wangu sikioni na mafuta. Ndio wewe sasa unachofanya.
Hamna, haya ya kupakaa tu, nimetoka kuoga huko.
Kwanza simu yangu. Pumbavu. Watu wanagharamia rafiki yangu. Yaani dogo umeamua kusimama na demu wangu na vilainishi.
Hamna.
Tena wataalamu wa mafamasia wanasema mafuta haya ndio hatari, unapiga nyingi kuliko yale mafuta ya maji. Ah, hebu cheki futa inavyoteleza mpenzi wangu. Cheki futa inavyoteleza mtu kakuwekea sikioni hili. Na umekaa tu unamwangalia kama mjomba wako kweli. Cheki futa inavyoteleza hili. Kwanza toka kaangia mboga hili. Cheki futa inavyoteleza. Kwa mwanangu futa lote ili utaka kumwagia huyu.
Hamna, nimetoka kuoga bro.
Wewe unataka kupiga nyingi. Kwa hiyo unataka kuoga masikioni mafuta amefuata nini?
Nimekutana naye tu hapa, nimemsalimia basi, nimesoma naye.
Nyumbani. Nyumbani. Mchana tunakula nini? Ugali dagaa. Yaani wewe nilishemia watoto wa samaki. Samaki mkubwa ale nani?
Shemeji. Wema. Salama. Safi.
Ndugu yangu.
Upo safi.
Eh bwana, kwanza vipi uko? Unasikia ulikuwa Matombo.
Bwana, nilikuwa Matombo pale Kigongo Kigongo ile nimekaa Mtamba pale. Fanya sana fujo sasa. Bwana, nitajia kwa kung'ata sikio. Shemeji, kuna sehemu hapo huyu hapa, huyu mke wake.
Shemeji yako
Usinyoshe kidole sasa. Kuna sehemu anaingiaga kwa kuna jamaa fulani ana hela. Kuna ofisi fulani hivi kuna sio benki.
Ah, itakuwa benki. Huyu anacheza michezo mingi, anaenda.
Sio benki, sikiliza. Anaingia jamaa ana hela, jamaa anaonekana kama vile anamuweka shemeji. Hapo jamaa ana hela kakuzidi wewe, sio yaye tu unakaa hapa nyumbani una shughuli ya kufanya.
Mimi baba ya nyumbani.
Si ndio wewe baba wa nyumbani una shughuli ya kufanya wewe kama kiroba hapa. Kwa hiyo yule jamaa anaonekana.
Hujawahi kunidanganya.
Mimi nakwambia.
Hujawahi kuvunja nyumba. Unataka kuvunja nyumba yangu.
Sivunji. Mimi nataka hili tulimalize.
Wewe kwa nini ufanye maisha yako unamfuatilia shemeji yako?
Sasa anaingia pale kwa yule ofisi, yule jamaa ana hela, afu jamaa inaonekana anawekeza hapa. Unaibiwa. Nakwambia. Jamaa unaibiwa.
Wewe umejuaje?
Hapa mimi tunamuona wewe ngoja. Ngoja.
Hivi vitu havitaji mtaa gani?
Hapo nyuma.
Mtu mzima unajua.
Nakwambia hivi, wewe ngoja.
A few moments later.
Salama za kwako? Kwema, vipi hali?
Karibu safi,
Safi kabisa.
karibu sana. Unaendeleaje?
Salama kabisa.
Safi, karibu sana.
Kwa tena nataka misumari, nondo,
Ehe, na nini kingine?
Si hawa nilikwambia.
kokoto.
Si hawa.
Mke wangu nenda, mke wangu unafanya nini na huyu?
Unasikia? Si unaona? Wanakuona wewe wanazuga eti misumari.
Unafanya nini na huyu mke wangu?
Sisi tuko tunauza misumari hapa.
Si umeona?
Eh?
Wanakuona wanazuga misumari.
Sisi tupo.
Mimi nilikwambia. Nilikwambia unaona afu wanatokomea.
Hapa nimekuja kuulizia misumari.
Hapa ni dukani hapa.
Misumari wanakuzuga.
Blaza, sikiliza.
Tumia akili.
Blaza sikiliza. Nisikize blaza, umaskini wangu usinifanye ndio unipigie.
Hapana.
Unanipigia kizembe blaza.
Hapana.
Tumekaa na huyu mke wangu anafagia.
Eh.
Baadaye kavaa suruali na kiskin tight hicho na t-shirt anaondoka na kuja tena kwenye hardware yako.
Sasa anawekeza hapa, anauza misumari, nondo, anawekeza.
Misumari wanazuga misumari manake basi. Eh? Si ushaelewa? Wanazuga misumari.
Msumari huo.
Elewa sasa.
Unauma unachoma. Okay, sasa sikiliza.
Vipi?
Mke wangu unajenga.
Ndio, najenga.
Anajenga.
Anajenga kujenga kazi wewe! Kujenga kazi.
Hivyo unajua kujenga wewe?
Kujenga atajenga huyu.
Yaani wewe ujenge, Bakhresa ajenge, JSM ajenge, Mo ajenge, na wewe unajenga.
Kujenga. Eh. Hata nani tajiri atakuwa?
Yeye anajenga na anawekeza na oda zake zipo na tutakupa ushahidi.
Wewe unajenga wewe?
Na magari yetu yayo hapo, nondo hizo, mizigo tunashusha na anajenga.
Hebu ngoja.
Mbona watu wa kwa kutilia huruma?
Hebu hapo anavyowekeza, hebu sielewa.
Anawekeza kwa kidogo kidogo.
Ehe.
Gari lake
Kidogo kidogo vipi?
kidogo kidogo, yani unajenga.
Yaani unamla kidogo kidogo anawekeza kidogo.
Hapana, anajenga kidogo kidogo, kwa hiyo ananunua.
Brother, wewe unaongea sana. Huyu ngoja mimi nikaanza anaweza akakimbilia huko.
Hapana, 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 hapana.
Umesikia?
Sikiliza ndugu yangu, anajenga kidogo kidogo, anatoa oda zake kama hapa, tunamwandikia kanunua
Anajenga kidogo kidogo wapi? Eh.
Sogea hapa na wewe.
mbao, kanunua mbao, kanunua nondo,
Unakaje kaje mbali? Sogea hapa.
Eh.
kila kitu anajenga kidogo kidogo. Na bahati nzuri magari yetu hayo hapo tunampelekeaga site kwake.
Nyie kumbe ndo Lamadi we.
Sisi ndo Rama Hardware. Karibu sana tujenge pamoja, sisi ndo Rama.
Sasa ndugu yangu, ulikuwa unataka kuvunjisha ndoa yangu bure, mimi ningemuoa nani? Umemsikia kabisa huyu Alama Hardware wamemzidisha huduma ya kuwekeza kidogo kidogo mpaka unajenga, na mke wangu anajenga.
Kidogo kidogo.
Wewe unasema huyu ndo anamla huyu.
Hapana,
Habari zilizokuja si ndio hizo mtaani?
hapana,
Umemwambia mpaka mjumbe, umeenda hadi serikali za mitaa.
hapana,
Ananienezea wewe ndo unamla huyu.
hapana,
Kwani niambie brother, huyu unamla huyu?
hapana. Anajenga na anawekeza kila kitu.
Wewe huyu anajenga. Ah, si ndo Lamadi we, si nilikwambia wale.
Sisi ndo Rama Hardware.
Twende ukaone mke wako anajenga.
Sasa hivi umebadilika. Sasa hivi umebadilika.
Anajenga. Ah, Lamadi we ndo anauza yani vitu bei rahisi. Ndio kwa Lamadi we Kigamboni Kibada.
Nisikilize. Wewe ulisemaje mwanzo?
Na usafiri tunatoa bure kabisa.
Nimekwambia hivi, wewe hujanielewa. Mke wako anafanya jambo la msingi, anajenga kushirikishi.
Ah!
Kwa hiyo twende ukaone, ili kwa sababu kuna kifo.
Dunia imebadilika. Dunia imebadilika. Wewe si ndio ukasema wanazuga na misumari, wanazuga na misumari, sio wewe?
Hapana bwana, sisi tunauza kila kitu.
Eh, hamna bana. Mbona wao Lamadi wewe mbona maarufu wanauza kila kitu. Mwekee misumari, misumari.
Misumari ipo ya kutosha,
Pamenifasi kutambize maplodi yani. Nimeamini yani ndugu wa kweli
Misumari na nondo.
misumari ipo ya kutosha,
kabisa ni Mungu.
Misumari ipo bwana. Lamadi wewe tupo hapa misumari kiwe. Nondo.
Wewe sasa uko upande gani? Upande wa mbea, upande wa muuzaji?
Eh? Mimi sina kazi hapa Lamadi wewe. Tunauza yani misumari, nondo.
Kila kitu tunauza.
Sikia, tusipokuwa makini watu watatuangamiza.
Tuna 5% sasa hivi.
Watu hawataki tupendane. Huyu kaniambia wewe unatembea na huyu.
Ah ah, huyu anajenga.
Nawekeza hapa.
Huyu anajenga.
Anawekeza.
Anawekeza.
Na kwa hizi mali hizi, kama kweli ungekuwa unatembea naye na mimi ningetembea naye.